Tunaishi kwenye kisiwa cha amani. Yesu Kristo ni mfalme wa amani.
Amen.
Tunahitaji kuweka amani, na amani ya Kristo ipita ufahamu na akili za wanadamu ituhifadhi, ituweke pamoja, hatimaye tufike tunapostahili kufika.
Amina. Amen. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma kidogo.
Wawekea adui zake akiba ya hasira.
Uone kabla akiba ya chakula, akiba ya mavazi, na akiba ya vyombo na akiba ya hela. Yeye Mungu anaweka akiba ya hasira. Wewe je? Paulo anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa, pili ukafunuliwa kwetu? Kama watoto wadogo, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, yaani neno la Mungu. Baada ya maisha kuna maisha mengine. Nikasikia sauti kutoka juu mbinguni ikitangaza, tangaza ili wafu katika Bwana wapate kupumzika, kwa maana matendo yao yalifuatana nao. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Ufunuo sura 14 na ule mstari kuanzia wa 6 na kuendelea. Ufunuo sura 14, Ufunuo sura 14 mstari kuanzia wa 6 na kuendelea.
Kisha nikaona malaika
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi.
mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na
Tunapozungumzia juu ya nchi, sisi tunakaa juu ya nchi, lakini chini ya nchi kuna viumbe vinaishi, tunaita kuzimu, labda kwa lugha fupi tu ya kawaida.
yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaposema juu ya nchi, maana yake tunamaanisha mbingu. Haleluya.
Amina.
Endelea.
Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Sio itakuja, imekuja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wana wa Mungu.
Amina.
Kama unanielewa piga makofi. Kama hukumu ya Mungu imekuja itakuacha salama, sisi je tutapataje kupona? Ni kweli dini ni nyingi, madhehebu ni mengi, lakini baa pia ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uovu ulipozidi usoni pa nchi, mema pia ikazidi, mema pia ikafunuliwa. Endelea.
Msujudieni yeye alifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyeshwa mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa.
Na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
Malaika watatu akafuata. Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake, katika mkono wake.
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo.
Yaani unateswa mbele ya malaika na mbele ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka kuna karamu ya mwanakondoo, pia kuna kiti cha hukumu.
Yes.
Wakati ukifika utasimama wewe peke yako. Wewe unasema kwamba kwa sasa siwezi nikampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe unasema kwamba mimi kwa sasa bado kumtumikia Mungu. Wakati ni sasa uliokubalika mbele za Bwana.
Amen.
Hujui siku wala saa. Unaweza kuwa umeishi miaka mingi, uliobakiza ni michache. Ukumbuke hilo. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mche Bwana, mche Bwana, tumikie Mungu, mche Bwana, mwangalie Mungu.
Amen. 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 Amen.
Yeye peke yake ndiye anaweza kukusaidia. Wanadamu wanaweza kukugeuka, lakini Mungu hawezi kukugeuka.
Amina.
Mcheni Bwana, mcheni Bwana, mwangalieni Mungu.
Yeah. Amen. Amen.
Yeye ni mwenye haki, yeye ni mkuu, anaishi, anatawala. Yeye ni jana, leo na hata milele. Yeye yuko na alikuwa na atakuja. Akiwa aliwavusha wana Israeli, hawezi kushindwa kukuvusha wewe. Ikiwa aliwatetea wana Israeli, hawezi kushindwa kukutetea wewe. Yeye ni mfalme wa falme, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, Baba wa mianga yote, ni Mungu anaishi, yeye anaishi na aliishi. Yeye ni jana, leo na hata milele. Ameishi milele iliyopita na milele ijayo anaendelea kuishi.
Yeye ndiye tunamtumikia, yeye ni mwenye haki. Acha kuangalia shida yako, mwangalie Bwana. Maana Daudi anasema katika shida yangu na alimuona Bwana ameketi. Wewe mwangalie Mungu, acha kuangalia mateso yako. Wewe hakikisha unafika pale juu ambapo Mungu amekusudia. Haijalishi alimkamata Yusufu wakampeleka gerezani, wakati ulipowadia alikuwa waziri mkuu. Haijalishi Sauli alimkimbiza Daudi akakimbilia porini, hiyo wakati ulipofika alikuwa mfalme. Mimi nasema kama ni Bwana amekusudia wewe uwe tajiri, wakati ukifika milango itafunguka, miamba itapasuka, makaburi yatafunuka, utajiri wako utatoka. Haijalishi Biblia imesema watashindana lakini hawatakushinda. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye ni kifuniko chetu, yeye ni mtetezi wetu. Kwa maana anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, wakaa milele wala hawatatikisika, na kama milima iliyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Wewe mwangalie Bwana, acha kuangalia matatizo. Imeandikwa watashindana lakini watakushinda. Vita ni vya Bwana, anayekugusa anamgusa Bwana mwenyewe. Vita si vya kwetu. Yeyote anayeshindana na wewe anajua kabisa ashindani na wewe, bali anashindana na Yesu Kristo aliyotoa uhai wake pale kaburi, pale msalabani, na siku ya tatu akafufuka. Huyo ndiye anayeshindana naye. Alimwaga damu kwa ajili yako, alitoa taji ya miiba kwa ajili ya ukombozi wa kichwa chako, alipigiwa misumari mikononi kwa ajili ya ukombozi wa mikono yako. Yeye huyo Yesu alipigiwa misumari miguuni kwa ajili ya ukombozi wa miguu yako. Yeye aliposikia njaa wakampa uchungu kwa chakula chake, aliposikia kiu wakampa siki kwa maji yake, ili vitu vyako vya ndani visiharibike. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Walikamata viboko 39 walimpiga mgongoni kwake kwa ajili ya ukombozi wa mgongo wako. Yesu Kristo yeye akikuangalia mbinguni anaona ni mzima. Maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Hakuna mwenyeji atakayesema yeye ni mgonjwa. Hakuna mwenyeji atakayesema yeye ni mgonjwa. Tunamtumikia Mungu anayeishi. Ayubu anasema hatimaye nitamuona mtetezi wangu, maana mtetezi wangu amesimama juu ya nchi, maana mtetezi wangu yu hai. Acha kuogopa, acha kuogopa, acha kuogopa. Uwe jasiri kama simba. Mwangalie Bwana kisima cha maji ya uzima.
Amina.
Tazame Yesu chemchemi ya kweli.
Yes.
Yeye ni mtetezi, yeye ni mtetezi.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba Waisraeli waliposogea mbele walikutana na bahari. Yaani inakuwa ni kama wewe unaposogea mbele unakutana na ada ya mtoto. Ukigeuka nyuma unaona marejesho yanakufuata. Nasema hivi, wakamlilia Bwana, kisha wakamwambia Musa, je, hakuna makaburi katika nchi ya Misri unatuleta sisi tufe huko? Musa akawaambia, nyamazeni kimya mkauone wokovu wa Bwana. Hao Wamisri mnawaona mtawaona tena. Mimi nilikwambia vita si vya kwako. Bwana amekuandalia meza machoni pa watesi wako. Kikombe chako kikifurika, mema yatakufuata, mema yatakuja. Haijalishi, haijalishi wamejipanga, haijalishi wamechimba shimo, haijalishi wametega mtego. Maana Biblia inasema achimbe shimo atadumbukia mwenyewe, ategee mtego utamnasa mwenyewe. Nasema ile mitego yote maadui zako waliokutegea ikawanasa wenyewe, yale mashimo waliokuchimbia wakatumbukia wenyewe. Vita ni vya Bwana, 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 vita ni vya Bwana. Akakutetee, akakushindie. Acha kuogopa. Kwa msaada wa Mungu tunaruka jeshi, kwa msaada wa Mungu tunaruka, kwa msaada wa Mungu tunafuatia jeshi. Vita ni vya Bwana, Bwana akakutetee. Vita ni vya Bwana, Bwana akakuinue, Bwana akakuinue, akakukumbuke. Usiogope mama yangu, akakukumbuke, usiogope, akakukumbuke, usiogope. Hautaangamia, hautaangamia, hautaaibika. Mungu hawezi kukuacha kwenye mateso, Mungu hawezi kukuacha uaibike. Daudi anasema nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele, kwa haki yako niponye. Ilifika sehemu fulani Daudi alichoka, akaamua kukimbilia kwa adui zake.
Yes.
Kufika akasema, huyu ndiye Daudi, wanawake walioingiana kwa ajili yake.
Daudi aliposikia hayo akaachia mate yake yakadondoka kwenye ndevu zake. Daudi akatoka hapo akakimbia kwenye pango. Watu waliokuwa na ziki, watu waliokuwa na uchungu, watu waliokuwa na madeni wakamfuata Daudi. Ikafika mahali fulani Daudi akakaa sehemu, akainua macho yake akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Asiuache mgongo usogezwe, asinzia nilindaye. Mungu atasinzia atalala usingizi. Wewe ndiye mlinzi wa Israeli. Bwana aliuvua mkono wangu wa kuume, jua litanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atanilinda na mabaya yote, atailinda nafsi yangu. Bwana atanilinda nitokapo na niingiapo, tangu sasa na hata milele. Baadaye akasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika shida yangu nalimwita Bwana, akanisikia, akanitoa, akaniweka katika nafasi. Bwana akakuweke kwenye nafasi. Kweli akili yako imechoka, moyo wako umeinama, unaangalia hali ya ndugu zako, wewe ndio wa kuwasaidia, lakini wewe ni tumaini lingine. Nasema isikalea, pokea tumaini jipya tena. Mama yangu, baba yangu, kijana wangu, pokea tumaini jipya tena. Acha kuogopa, acha kuogopa, acha kuogopa. Mungu wako anaishi, Mungu wako yu hai, Mungu wako anatawala, Mungu wako ni mwenye nguvu, Mungu wako ni mwenye uwezo. Yeye ni mama, yeye ni msaada, yeye ni mtetezi, yeye ni kimbilio, yeye ni tumaini la kweli. Oh, yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Ni nani aliye kama Yesu? Ni nani aliye kama Yesu? Yeye amekuwa maji kwenye mwamba, yeye anaweka njia hata jangwani.
Yes.
Wewe unahitaji mtaji, Bwana akakupe.
Amen.
Wewe unahitaji kuongezewa mshahara, Bwana akakupe.
Pokea kwa jina.
Bwana akakupe sana, acha moyo wako.
Amen.
Ni kweli kwa akili yako umeshindwa, ni kweli kwa nguvu zako umeshindwa, lakini yuko Bwana, yuko Mungu, yuko msaada, yuko tumaini jipya.